Naomba nikwambie, mtu kama Diamond Platnumz amekataa kufuta mshahara wa Baba Levo nilikuwa nalipwa Wasafi. Umeelewa vizuri yeye?
Ametangaza kwamba utalipwa.
Nitaendelea kulipwa wakati nalipwa milioni 18 za ubunge, na yeye atakuwa anaongezea milioni 9 ambayo alikuwa ananilipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo maisha yataendelea vile vile. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo usifikirie kwamba Baba Levo akipoteza kwenye ubunge si itakuwaje. Bado makampuni niko nayo, bado tunafanya nao kazi vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini swala la kupoteza jimbo la Kigoma mjini, hilo wazo naomba lifutwe. Lifutwe kwa sababu maamuzi ya mimi kugombea jimbo la Kigoma mjini ni matakwa ya wananchi wa Kigoma mjini. Maamuzi ya mimi kushinda jimbo la Kigoma mjini yapo kwenye mikono ya wananchi wa Kigoma mjini, na wananchi wa Kigoma mjini wako tayari kuhakikisha mimi nashinda. Nasema, natangaza, mtu yoyote atakayekuja kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini, lengo la watu wa Kigoma mjini kumpeleka Baba Levo bungeni, atapigwa kipigo cha mbwa koko.
Ni wazi kabisa kwamba ni vigumu kutenganisha ushikaji wa Diamond Platnumz na Baba Levo. Unajua Diamond pamoja na Baba Levo si marafiki tu ama sio mtu na bosi wake tu, bali ni marafiki pia, kutokana na kwamba Diamond ni mmiliki wa Wasafi FM ambayo ndio station ambayo Baba Levo anafanya kazi kama mtangazaji. Lakini pia tukiachia mbali issue ya utangazaji bana, Baba Levo ndio mtu pekee ambaye wanasimama na Diamond kwa masuala yake yote, kwa maana kwamba yeye ndio chawa kabisa rasmi kabisa wa Diamond Platnumz, na unaona kabisa kwamba mzozo ambao umetokea juzi baina ya Diamond pamoja na Mbosso ulikuwa umetokana na Baba Levo. Sasa bana, kingine ambacho Baba Levo amefanikiwa kuscore bana, ameteuliwa kuwa miongoni mwa nitasema kwamba wale wagombea wa ubunge wa Kigoma mjini, na yeye atakuwa anapeperusha bendera ya CCM. Sasa unakumbuka kwenye kura ya maoni bana, Baba Levo alikuwa amebanduliwa, lakini sasa ameteuliwa rasmi kabisa. Sasa yeye ndiye anaenda kugombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kigoma mjini kupitia tiketi ya chama cha CCM. Sasa Baba Levo amepata fursa ya kuongea na waandishi wa habari na akasema kwamba Diamond amekataa kabisa kufuta mshahara wake ambao anapata sasa hivi. Of course kila mwisho wa mwezi si Baba Levo analipwa mshahara kutokana kwamba ni mtangazaji wa Wasafi FM na analipwa shilingi milioni 9 za Kitanzania. Sasa amesema kwamba Diamond amemwahidi kabisa kwamba mshahara wake utabakia pale pale hata kama Baba Levo atafanikiwa kuingia bungeni kama mbunge wa Kigoma mjini. Sasa kwa upande wake anasema kabisa kwamba atakuwa anazoa ama analipwa shilingi milioni 18 ambazo ndio mshahara wa mbunge wa Tanzania, lakini pia atakuwa anapata shilingi milioni 9 ambazo ndio mshahara wake wa kuwepo pale Wasafi FM. Sasa Baba Levo atakuwa sio mtangazaji wa Wasafi. Atakuwa ashaondoka, nafasi yake atakuwa ameshachukuliwa na mtu mwingine, kwa kuwa yeye atakuwa amepata majukumu mengine mapya kabisa ya kushughulikia wananchi wa Kigoma, lakini ataendelea kupata mshahara. Hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ushikaji wa Diamond pamoja na Baba Levo upo next level kabisa, si ndio? Yani sio mtu na bosi wake tu, bali ni marafiki na washikaji wa karibu kabisa. Sasa mi nadhani kwamba itakuwa ni double score kwa Baba Levo na itakuwa ni bahati nzuri sana kama atafanikiwa kuingia bungeni, na sijui huu mshahara ambao analipwa milioni 9 atalipwa kwa muda gani? Ehe, Diamond ataamua kufuta ama kusimamisha mshahara huo baada ya muda gani? Anyway, Baba Levo amejitosa rasmi kabisa kwenye siasa na anaenda kabisa kuanza shughuli nzima ya kukampeni ama kupiga kampeni ya kuenda kuchaguliwa kuwa mbunge wa Kigoma mjini, lakini mshahara wake utakuwa upo pale pale bwana. Hii ni kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyosema baada ya kukutana na waandishi wa habari mapema leo.